Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameweza kukigusia juu ya mwanadada Zari the Boss Lady, na komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Kila mtu anashusha la kwake,
Sasa tena ukimpost tu Juma LOKOLE akimpost tu ZARI tap,
anatulia, anasikilizia watu wanaongea nini.
comment za watu ni hatari. Sasa ameweza kuposti hapa picha ya ZARI the Boss Lady. Hapa ni siku ile ambapo alikuwa anaenda kusaini dili lake lile, sijui alikuwa ameenda kuangalia angalia utaratibu na nini, nadhani ndo alikuwa anaenda kupangilia jinsi ya kupeleka msaada kwa watoto wale wahitaji wale, au sio?
Okay. Msaada kule Moi. Okay, yeah.
Sasa ameposti hiyo picha akiwa kule na kuja kuandika kwamba caption please.
Yaani yeye hataki kuweka kitu chochote, nyie ndo mweke.
Yeah. Sasa huyu hapa akasema kwamba mimi ni mwanamke but kwa huyu mwanamke aise, ananyosha mikono juu.
Okay.
Pale ambapo watu wanamuongelea ZARI the Boss Lady kuhusiana na umri wake, mimi najua ni jealous tu, ni wivu.
Wivu.
Anasema kwamba Wema, Hamisa na Tanasha are young and what happened, kwamba Tanasha, Wema na Hamisa mbona ni vijana tu, lakini nini kilichotokea mpaka wakaachwa na Mondi?
Ni vijana kabisa mpaka wakaachwa na Mondi.
Akasema be honest, kwenu wa kweli.
Okay?
Pale ambapo unampenda mtu basi mpende na sio kujaji umri wake. ZARI ni mwanamke beautiful, mzuri, brain mwenye akili, wise, mwelewa na mambo mengine kadha wa kadha. Anasema kwamba mpeni heshima yake, just give her credit. Remember, kumbukeni sina timu. I don't have any team.
Ila amemkubali kwamba mimi ni mwanamke, lakini kwa huyo mwanamke nanyosha mikono.
Lakini amekubali. Nanyosha mikono juu. Huyu mwingine
Aliandika gazeti la Mwananchi,
ameandika gazeti la Mwananchi.
gazeti matukio ya wiki nzima.
Huyu hapa anasema kwamba yeye ameanza kwanza kwa kusema, by the way ni Kiingereza lakini tutakuwa tunatafasiri. Anasema kwamba what do you mean by brain? Unamaanisha nini kusema ni mwanamke mwenye akili? Anasema kwamba she own nothing on her own but stuff of innocent man who she killed with her own plan by give out his blood son to another man just because that man is a star.
Hana anachokimiliki, yani anaandika huyo kwamba kwa kipi hana anachokimiliki yeye, yani cha kwake kama yeye, isipokuwa
Kama yeye ni cha mwanaume ambaye alimuua
marehemu alimuua kwa sababu jamani,
kwa kumpa mtoto mtu ambaye si mtoto wake kwa sababu tu ni star.
na kumpa mtoto sio mtoto wake, ni star.
Hey, huu ujumbe tuache nao tu, kumbe anaandika mambo ya ovyo.
Mengi sana ovyo.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa sababu Juma Lokole pale ameomba caption, huyu hapa akasema kwamba Madam Barozi au Madam Boss, haters kazi mnayo. Si Juma Lokole ameomba caption?
Caption kila mtu ataandika ya kwake.
Madam
Madam Boss, Madam Balozi, kazi mnayo.
haters kazi? Ungesema kwamba huyu ndo anawakosesha watu usingizi.
Timu pinzani, timu zingine wale wanaomchukia wanakosa usingizi.
Wanakosa usingizi.
Tayari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba the strong woman on herself. Mwingine anasema kwamba kiboko ya madoa.
That is the boss lady.
Kasa kwamba boss lady Mama T, love you always, akili mingi hukurupuki.
Unatumia akili kufanya maamuzi yako, unatumia busara kufanya kila kitu cha kwako.
Mwingine anasema kwamba shemeji wa taifa tunampa mitano tena.
That is the boss lady.
Zari the Boss Lady.
Okay.
Kwa sasa kwamba ningekuwa mimi ndiye Mondi, huyu anayefungua mlango ningemfuta kazi bila kuchelewa. Mabodyguard pale kuna anafungua mlango.
Kwa maana yake alikuwa anafungua mlango, kwa hiyo kachelewa.
Anasema kwamba huyu anayefungua mlango ningemfuta kazi bila kuchelewa. Kwa sasa hapa labda akachelewa.
Kwa nini sasa? Kosa gani sasa? Mbona mtoto anakuja tu kabisa akamwambia alikuwa anafungua mlango, picha ikapigwa. Na huenda ndo alisema yeye mwenyewe kwamba nipige picha na hapa hivi kama naingia kwenye gari.
Kuna mwingine anasema kwamba James, nifungulie mlango hapo chapo.
Nataka niingie. Fungua mlango.
Caption hiyo.
Bosi.
Kwa sasa kwamba utamisi kufunguliwa mlango huko ulipo.
Ataenda kujifungulia mwenyewe.
Tena kujifungulia wenyewe.
Utafunguliwa na kina Tifa.
Kwamba ndio maisha Mondi. Kwa maisha Mondi yeye ni kufunguliwa mlango.
Maisha ambayo kaishi kibosi. Yaani hapa kaishi Katendea haki jina lake la boss lady. Na kweli kaishi ki boss lady bana. Alipokuja hapo Bongo.
Kipindi kwa moja.
Sasa magari anafunguliwa, wanamdrive, wanafanyia kina South. Yeye mwenyewe.
Kwa sasa kwamba mama mjengo huyo, Zari is boss lady, the boss lady. Maskini na tajiri sote tunatakiwa, sote tutafukiwa chini na tutaoza na kutoa wadudu.
Maneno ya sisi ambao tunaga pesa huwa tunajifariji sana.
Acha kabisa.
Kwani nini? Tunaishi mara moja.
Sote tutakufa.
Wote tutakufa. Sawa, tutakufa. Lakini kuna watu wanapata burudani, inabidi tukubali kwamba ise kuna wenzetu maisha kwao ni burudani sana, maisha ni starehe. Lakini sisi wengine wapangu pakavu ndio hivyo tunaishi, ila kikubwa ni pumzi. Usiseme mwenzako afanikiwe kwanza, hiyo ni wivu ambao Mungu amezuia kwamba usimuonee wivu mwenzio, usimuonee tamaa.
Kwa sababu kwamba uzee hauna huruma, huyu mama bado anataka kuwa kijana.
Kwamba uzee unamuita lakini anakataa. Kwamba uzee unamwambia tunataka tukijie, anasema hapana, mimi siwezi, mimi siko huko, sio sasa hivi, mniache kwanza.
Hapana. Sio sasa, sio
Mambo ni mazito.
acha. Huyu mwingine anasema kwamba mimi natamani arudi tu jamani, nimemisi kweli kweli.
Hana kitu kingine cha kutamani,
Kwa sababu kwamba bosi hasemi nifungulie mlango.
ni kujiongeza tu.
Kiongeza.
Ukiona mtu anaelekea kwenye gari, wewe fungua mlango, hata kama anapitiliza utafunga tena. Si ndo kazi yako hiyo? Bodyguard ndo kazi hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba I'm the boss, stop complaining and be useful to yourself. Kwa sababu kwamba Zari kaondoka, Insta imepoa, arudi tu.
Akija kwa mfano akasema anakuja kwa shabiki yangu mmoja alisema kwamba arudi tu, nataka huyo shabiki utampokea au ndo uanza kutafutana, mimi sasa hivi niende mkoani katulie kwanza huko, maana Zari anataka kuja nyumbani. Sababu unakuta mtoto anakula sana.
Nani Zari?
Unakuta anakula vya hatari sana. Sasa cheki, sema matajiri anajifanyaga wanakula kidogo kidogo.
Sasa sema arudi kwa Mondi.
Okay, ili aendelee kumuona. Sasa yeye kwa Mondi ameshatoka.
Lakini utamuitiaje mtu?
Sasa wewe waende kama Mondi, baada ya Mondi yeye ndio aseme kwamba Zari njoo.
Wewe unamuitia.
Wewe ni shabiki unaweza kusema njoo bana, tumekumisi, tumekukumbuka.
Ana hela matumizi.
Unaendelea unatetemesha, akija utamhudumia. Kwa hiyo unaenda matumizi, mtoto anatumia kwa siku laki.
Ana hela matumizi.
Alafu kipato chako inatakiwa kwa mwezi ndo laki upatikane. Huwezi ndugu yangu.
Kwa sasa kwamba acheni wivu na viroho vya hila. Zari kama Zari mtapata tabu sana. Juma Lokole nakumbuka alikwambia sikuwezi kale ka sauti.
Alipomkuta Wasafi pale. Na wewe sikuwezi.
Ambie Juma Lokole sikuwezi. Sikuwezi.
Kama Juma Lokole tukapata na kazi tayari hapa.
Sikuwezi.
Sikuwezi.
Kwa sasa kwamba tell her to come her. Sijui hapa anasemaje. Kwa sasa kwamba hiyo shape. Kwa sasa kwamba boss lady kama boss. Kwa sasa kwamba alafu jeye na kutafuta kila mahali mpaka nimechoka.
Namtafuta kila kona.
Kwa sasa kwamba mbona funguo kazishikilia alafu bodyguard ndo anayefungua mlango. Kwa hiyo analaza gari bila lock.
Okay. Kwamba inaonekana Zari kabeba funguo, bodyguard anang'ang'ana kufungua mlango.
Alafu bodyguard kwa hiyo
Au alikuwa anaweka ulinzi.
hajailock gari. Kwa sasa kwamba mbona nimerudia. Kwa sasa kwamba yani hakuna watu wana roho mbaya kama sisi wa Bongo. Lo, Mungu atusaidie. Tusipoangalia tutajikusanyia kuni za kwenda kuwashia moto huko mbinguni. Wabongo na roho za ajabu sana.
Kwa nini sasa?
Sijui.
Tumefanya nini jamani?
Sijui.
Wabongo, najua ukisema wabongo ni wote sasa. Tuna nini? Toa sababu.
Huyo anasema kwamba shangazi yake Diamond Platnumz leo ana nini tena?
Shangazi.
Shangazi yake Diamond Platnumz.
Jamani, Mange Kimambi anawabebesha watu kwamba shangazi akiwa anatembea Diamond anaonekana vile anatembea na shangazi yake.
Acha.
Hatari mno.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.